Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutafuta mkutano kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Mwamba, tuko hapa na Whozu pamoja na Wema Sepetu. Kuna video bana hapa, tunafahamu Whozu sasa hivi yupo kwenye show, yupo kule anazunguka na Wasafi Festival ya kwake Mondi Diamond Platnumz Simba. Sasa Whozu anakuwa anaonekana anakuwa anaingia na state of tofauti, lakini pia akiwa amevaa mawig au maweaving, anakuwa anatengeneza, anachukua, sijui anachukua wapi, sijui anachukua ya Wema Sepetu, na watu wanakuambia kwamba jamani, itafikia mpaka hatua haya ma weaving mawigi ya Wema Sepetu yatakuja yaishe ndani, kwa sababu huyu mwamba anayachukua sana. Na hapo kuna video nyingine imeweza kuonekana akiwa anatengeneza, anajiandaa kwa ajili ya show, kwa ajili ya kupanda jukwani akiwa anavaa hilo wigi, na watu wasema kwamba jamani, haya mawigi itakuwa mpenzi wake Wema Sepetu amemfungashia kwenye begi mengi tu ya kutosha, kwambia mume wangu kama unazunguka kwenye shows basi chukua ya mawigi atakusaidia kule ukawe mbunifu zaidi. Na ndio maana unaona sasa hivi kwenye show karibia zote mwamba anakuwa anaingia kitofauti tofauti na anawasha kweli kweli, watu wanamkubali kweli kweli kwa jinsi ambavyo anakuwa anajiachia na anavyoingia kwenye shows. Hebu tuangalie kwanza video akiwa anajiandaa kwa ajili ya kuingia jukwani, lakini tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na wadaku.
Ruhusu waanze kunywa. Atakayewahi kumaliza huyo ndo mshindi. Sawa? Naomba tuhesabu wote, tunaanza. Moja, mbili, tatu, twende. Ruhusu waanze kunywa. Atakayewahi kumaliza huyo ndo mshindi. Sawa? Naomba tuhesabu wote, tunaanza. Moja, mbili, tatu, twende.
Kama kuangalia anasema mawigi ya Chimama yanamalizika sasa. Mawigi ya Chimama yanamalizika tu, ila usanii una kazi wallahi. Sasa mpaka na hivyo tena. Basi kama nimecheka kweli kweli, wigi la Chimama ndo hilo sasa limekwenda kupotea. Basi kwamba du, mambo mengine muachiage wanawake yatakuteseni bure huko baadaye. Sasa usanii gani wa kuvaa mawigi ya wanawake? Nasema ndo mme tena jamani, yupo kazini. Kwa hiyo mwanamke lazima aandae mazagazaga yote ya mewe kuhakikisha anafanya kazi vizuri. Yaani Wema aliyatimba bora hata kwa Harmorapa, ila kwa huyu hapana kwa kweli. Wema Sepetu aliyakanyaga sio sahihi. Kwamba Wema Sepetu kudate na huyu mwamba ni kama vile aliyakanyaga, bora atangeenda kwa Harmorapa, maana Harmorapa kidogo at least asingehana mambo mengi. Wasa kwamba huyu akaja sema kwamba kila siku anaingia na fashion mpya. Wasa kwamba jamani ameua kweli kweli. Kwenye kula moyo mbichi na utumbo vipi? Wasa kwamba ila haya maisha watu wa mtu wa 1985, jamani. Wasa kwamba kachemka mtu wako, hii ni burudani sio vita, kama manguo gani hayo? Wasa kwamba jamani Whozu na Wema wanapendana halafu wanapatana. Aise, kwa hiyo Whozu alikuwa kama vile anajiandaa kwenda ile show yake ya kwanza alikula moyo na utumbo, lakini ni kujiandaa tu bonge la show, akaingia kwa fashion yake moja kali ambayo iliwapoteza watu wengi kweli kweli. Basi kwamba dadeki mke msanii, mume msanii wamegenerate big idea, for sure wametisha sana. Jamani nasemaje? Shinunu wa Wema Sepetu. Basi kwamba kelele nyingi sana kwa Shununu wangu, mimi I appreciate you for your never ending creative. Uko vizuri sana. Basi jamani, amepewa zawadi, amepewa kitu na mke wake. Basi kwamba Shununu Wema Sepetu pia amekuja kuposti show ambayo ilifanyika siku ya jana, na akasema kwamba Shununu decided to turn the festival into WWE. Jamani huyu mwamba ni hatari. Kwa muda mchache anajua bwana, still remain so proud for how anazidi kubuni vitu kadi ya show inavyozidi kwenda. Jamaa anajua kweli kweli, anajua jinsi ya ku entertain watu. Wasa kwamba jamani, kuingia kiboyaboya kwetu haipogo jamani.
Tuko vizuri kweli kweli, tuko vizuri sana. Wasa kwamba jamani, angalizo lile sio wigi langu jamani. WEMA SEPETU anasema kwamba jamani, lile sio wigi langu. Wanasema jamani, Chibaba mbona kama kapania sana, anaua kila show. Huyu hapa ni Esma anasema kwamba Chibaba kapania kwenye kila show, anaua kweli kweli. Lakini huyu hapa kaja akamwambia kwamba anaua. Wanasema kwamba du, hii idea kaiga kwa wenyewe, msanii kutoka Marekani, hakuna kipya. Yaani raha ya kudeti na vinyanya ndo hivi sasa. Unafurahia kweli kweli kinachokudekeza. Ila Whozu jamani, kama vita, kila show anaua, anajitahidi sana kwa mbunifu kwa show zake. Mimi napenda idea zake sana tu, maana anaua kweli kweli, yaani ananyosha mpaka minyosho inanyokeka kweli kweli. Chimama, fanya show zetu ziwe zinapatikana Netflix, maana ni shoot movie kabisa. Wasi kwamba du, to be honest, mwamba anaua. Mtu awe na wema asiwe mkubwa. WEMA SEPETU una nyota ya kumpandisha mtu kiukweli. Wewe ni hatari, ila kiukweli umeishiwa, yani unampigia Shunu mpromo kwa show ya Dear Ex wako. Da, kweli maisha yanaenda kasi jamani. Eti Shununu hapo ukikutana nao kwa pamoja lazima kinyambo kicheze kwa wote, maana wote wawesha kuzagamua. Wasa kwamba ni kucheki kuli wasa kwamba Whozu Ndigo, shukuru Mungu umepata mwanamke anayeposti show zako na vitu vyote ambavyo unavifanya. Yani that's ni kushow love na kuonyesha kwamba jinsi gani anakupenda. Jamani mpo show, jamani mpo show baby, mpo show baby yupo na mzee mwenzake. Wasi kwamba jamani Undertaker na Kitambi, mashallah, uko vizuri kweli kweli, stage kira huyu mwamba kila show kikweli anaua sana. Wasa kwamba jamani kafanania na marehemu Omanga. Sasa jamani umejihami mapema kwamba wigi sio la kwako. Shunu aka Chibaba akaua sana kila show, jamaa anakimbiza mno. Wasa kwamba brother, una nyota nzuri sana. Whoever date you anakuwa star zaidi na zaidi. Wanaume hawajui hilo na hawajui nyota yako iliyo kali. Basi Whozu kitokea naye mkachana, atakuja kujuta na hatakuja kupata mwanamke ambaye yupo kama wewe, asubiri sana. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.